Na mtazamaji, Rais William Ruto ameanza kujipanga vilivyo kufikia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kufahamisha ukweli wa mambo kuhusiana na njama ambayo Rais William Ruto ameanza kuipanga, na ameweka wazi kwamba ifikiapo mwaka 2027 hakuna mtu ambaye ataweza kumng'oa kwenye kiti. Siku ya leo Rais William Ruto ameweza kuzuru kaunti ya Nyeri ambapo ameweza kufungua ofisi mpya ya chama cha UDA, ambapo Rais William Ruto amesema kwamba kuanzia mwezi Disemba atakuwa anafanya shughuli ya kuweza kuwateua viongozi wapya ambao watakuwa wanaongoza chama cha UDA. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Rais William Ruto anataka kuweza kutumia chama cha UDA kuweza kuunganisha jamii mbalimbali na kuhakikisha kwamba anavuna ushindi ifikiapo mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliona kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga pia akitangaza kwamba hivi karibuni atakuwa anafanya uchaguzi wa viongozi mbalimbali ambao watakuwa wanaongoza vyama vyao. Sijui maoni yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii ambapo Rais William Ruto ameanza kujiandaa mapema, anajua kwamba ifikiapo mwaka 2027 basi atakuwa ananyakua ushindi, na kwa hivyo ameweza kurejea kwenye chama chake cha UDA kuhakikisha kwamba UDA kinampatia ushindi ifikiapo mwaka 2027.